Kaka Tony, vipi? Umemwambia? Amekubali?
Ndiyo, nimemwambia. Yuko wapi kwani? Tumezungumza na mambo yameenda vizuri. Kwani kuna nini?
Asante Mungu, asante Mungu. Yaani kwa jinsi ambavyo kaka Tony ulivyokuwa na roho nzuri, nilikuwa natamani uweze kupata mtu ambaye atakuwa kama Amanda. Amanda alikuwa ni bosi wangu. Kwa kweli Amanda alikuwa ananipenda sana, na sikuwahi kujisikia vibaya tokea niwepo na Amanda. Lakini alipokuja yule bosi kichefuchefu, ndipo maisha yangu yalivyobadilika nyumbani. Amanda anakufaa kabisa. Ni mwanamke msikivu, ni mwanamke mwenye upendo wa dhati, na ni mwanamke anajua ni nini ambacho anachokitaka. Nimefurahi.
Naona furaha yako namna ambavyo ilivyo. Amanda amekuwa tena bosi wako kwa mara nyingine, na sio bosi wako tu, na amekuwa tena, amekupatia na bosi mwingine ambaye ni mimi Tony. Imelda, mimi nakuchukulia wewe kama mdogo wangu. Usione na kuacha hapa nyumbani ukafanya kazi za nyumbani ukafikiri kwamba wewe ni mfanyakazi. Hapana, wewe ni kama mdogo wangu. Uko hapa kwa ajili ya kunisaidia tu, na iwapo una ndoto zozote ambazo unataka kuzitimiza, niko hapa kama kaka yako kuweza kukusaidia uweze kuzitimiza.
Kweli bosi? Bosi ubarikiwe sana. Sijawahi kuambiwa hivyo katika maisha yangu. Hata nilipokuwa nyumbani kwetu, hakuna mtu ambaye amewahi kuniambia hivyo. Bosi, yaani ubarikiwe kuliko kiwango ulichokuwa nacho sasa hivi. Uendelee kupata zaidi na zaidi ili uweze kuendelea kusaidia watu kama sisi. Bosi, mimi nikija kupata mtaji tu wa kuweza kufanya biashara, kiukweli utakuwa umenisaidia sana.
Sasa itakubidi ufanye kitu kimoja. Itakubidi uniandikie ni biashara gani unataka kufanya, mtaji kiasi gani, unataka kufanyia wapi, na pia ufanye uchunguzi wa hiyo biashara. Ikiwezekana kesho baada ya kumaliza kazi zako, hiyo biashara ambayo unataka kuifanya, unaweza kupita katika hizo biashara za watu wengine ambazo zimeshafunguliwa, ukawaomba hata baadhi ya vitu ambavyo labda walivyokuwa navyo ama ambavyo unatakiwa kuwa navyo kabla hujaianza hiyo biashara kuvijua.
Asante sana bosi, asante sana bosi. Ubarikiwe bosi wangu.
Mdogo wangu, mbona umekuja na furaha namna hiyo? Ulikuwa unazungumza na nani? Ama ndo ule mgeni aliyechangamka hapo sebleni?
Hapana dada, nilikuwa nazungumza na Bostoni. Na kwa kweli nimeongea na Bostoni. Bostoni ni mtu mwema sana dada. Hivi unajua ameniambiaje? Nimemwambia Bostoni kwamba nataka kufanya biashara. Dada, ameniambia kwamba anaweza kunisaidia nikafanya biashara. Na ameniambia kesho baada ya kumaliza kazi zangu naweza kupita kwa wale ambao wanafanya biashara ambayo naitaka na kuwauliza maswali. Lakini pia nimwandikie ni biashara gani nataka kufanya, kiasi gani. Yaani ameniambia vitu vizuri dada. Ile ndoto yangu inakwenda kutimia. Dada, nashukuru. Bila wewe nisingefika hapa nilipo. Najua kwamba ulitaka kunisaidia. Lakini dada, nashukuru. Yaani wewe umenikutanisha na Bostoni. Yaani hata sijui niongee nini. Naishiwa maneno.
Nafurahi sana nikikuona unafurahia. Na nafurahi kama unataka kutimiza ndoto zako. Lakini kuna kitu kimoja ambacho sijakwambia. Hata mimi nilikuwa na jambo la kukuambia Imelda. Najua umekuwa ukiangalia, ukihisi, na wakati mwingine ukifikiri kwamba mimi labda sitaki kuwa mkweli dhidi ya kile ninachokiona. Lakini wewe unajua ni wapi nimetoka na wewe mdogo wangu. Unajua ni kwa namna gani ambavyo nimeteseka. Na kama sio wewe hata ningeweza kupoteza maisha yangu. Kwa hiyo lazima niwe mwazi kwako. Mimi na Tony sasa hivi ni tuna urafiki wa kimapenzi.
Dada yangu jamani, dada yangu jamani, nilikuwa nasubiri uweze kuniambia kitu kizuri kama hiki. Umepata mume. Mimi nakwambia Tony sio rafiki yako tu wa kimapenzi. Dada, wewe unaweza kuwa mtu mzima kuliko mimi na unaweza kuwa umepitia mambo mengi kuliko mimi. Lakini dada, mimi namuona Bostoni ni mtu mkarimu. Atakukarimu dada, atakupambania, sio kama Boss Peter. Boss Peter alikuwa ni bosi yani ni bosi ambaye ana kiburi, ana jeuri, ana dharau. Lakini huyu umepata.
Nilijua tu utasema hivyo mdogo wangu. Tuzidi kuombeana. Tumwombee kwa Mungu asije akabadilika. Lakini kinachoniwazisha zaidi ni huko ofisini, mambo yatakavyokuwa.
Pindi wakija kugundua kwamba mimi na Tony sasa tuna urafiki wa karibu, kiukweli hali itabadilika, hasa kwa ule dada anayenichukia pale ofisini. Anaweza hata akanidhuru, maana sira yake ni kutokuwa karibu na Tony.
Sidhani kama hicho ni kitu ambacho unatakiwa ukiwaze. Bostoni nadhani atamaliza mchezo mzima, kwa sababu ameshasema kwamba yeye na huyo dada hawana kitu chochote. Sidhani kama kuna kitu cha kuhofia hapo. Wewe pambana, fanya kazi yako. Mimi nakuamini wewe ni mwanamke na nusu. Unaona sasa, Mungu amekuweka sehemu ambayo hata hukutarajia kama ungeweza kuweka. Ulikuwa unalia kwa ajili ya kuvunjika moyo kwa Peter, lakini usijue Mungu amekuandalia mwanaume ambaye atakutunza. Yaani mimi nimefurahi kwa ajili yako dada.
Mwanangu, nisamehe sana na nakuomba sana umsamehe Maria. Alifanya haya yote bila kujua mwanangu. Ni ujinga tu ambao ulimtawala katika kichwa chake. Nilikuwa nimekuja kwako kama mzazi, kama mama yako. Najua mimi na wewe hatujawahi kuwa na mahusiano mazuri, lakini niko hapa kwa ajili ya mwanangu kuweza kuomba msamaha na nimejishusha kwako. Nilikuwa naomba uweze kumsamehe Maria, usiweze kumfungulia mashtaka.
Nakuheshimu sana mama, na mimi sina kawaida ya kuweza kubishana na watu wazima, lakini kuna kitu kimoja ambacho kielewi. Mwanao ni mhalifu. Angekuwa ameniua leo, ungekuwa unamwomba nani msamaha? Mama, ingekuwa ni vyema ukamzuia mtoto wako kabla hajafanya hichi alichokifanya, kwa sababu yeye ndio sababu mimi niko hapa. Nilikuwa nimepata kazi mama, ili niweze kutengeneza maisha yangu. Ile kazi nimefanya siku ngapi niko hapa eh? Mama, mimi nadhani ungeweza kumfunza mtoto wako adabu zaidi kuliko kukaa na kuanza kufanya mambo maovu.
Naelewa ya kwamba umekasirika na unapaswa kuwa hivyo ambavyo ulivyo, lakini mwanangu, iwapo ukimshtaki huyu mwenzio, kumbuka atakwenda kuharibikia maisha yake gerezani. Na mimi na baba yake, unajua hali zetu kwa sasa. Alikuwa amegubikwa tu na ghadhabu na alidhani kwamba wewe umemsaliti.
Ni ghadhabu gani hiyo ambayo alikuwa amegubikwa nayo? Yaani mpaka mimi akanipiga risasi. Nilimsaliti na nini mama? Mlinifukuza nikiwa sina chochote. Mlinifukuza nikiwa sina kitu chochote zaidi ya nguo zangu. Baada ya muda wote ule niliofanya kazi katika kampuni yenu, baada ya kunitumia vile ambavyo alivyokuwa anataka na matusi, mimi nilikuwa kama nani kwake? Mfanyakazi. Na nilikuwa nikija nyumbani ni houseboy. Nawapikia nyinyi nyote, nasafisha nyumba, kazi zote nafanya mimi, na nikienda ofisini mnanipeleka kama ng'ombe. Mama, tafadhali naomba uondoke. Yaani hapa ulipo unanifanya kichwa kiweze kuniuma. Nataka kushauri, wacha sheria ichukue mkondo wake.
Kijana wangu, nakuelewa baba, nakuelewa. Sikuwahi kuwaza kama kuna siku mimi ningekuja hapo nikiwa naomba, niko chini ya miguu yako baba. Baba, unaweza kufanya kitu chochote, lakini baba, ninakuomba usimhukumu Maria kwa matendo aliyoyafanya baba.
Nimeambiwa kwamba unaniita bosi. Nimekuja kuweza kukusikiliza.
Kumbe unatambua kwamba ni nani bosi wako, ila unaletaga tu dharau. Kwa nini hukuja Jumamosi kuja kusafisha ile sehemu ya kuweka mafaili na mwenzako? Kwa nini uliacha kazi zote kwa mwenzako? Wewe ulikuwa unafanya kazi gani? Au ndo hutaki kuweza kufanya kazi za vumbi? Unamwona mwenzako kama kibaraka, yani hamfanani, wakati mnafanya kazi zinazofanana. Nataka kujua kuhusiana na hilo. Je, unaweza kuniandikia maelezo ni kwa nini ulifanya hivyo? Au unataka barua ya kuweza kusimamishwa kazi?
Kiukweli mimi nilimwambia kabisa sitoweza kuja Jumamosi kwa sababu kuna kazi ambayo tayari nilikuwa nimepangiwa na Bostoni na ilikuwa ni vigumu sana mimi kuweza kuiacha na kuja. Labda ungeweza kuzungumza na Bostoni kwa sababu anajua sababu ya mimi kwa nini sikuweza kuja. Lakini pia nilimwambia kwamba nitakuja kuifanya kazi yangu pindi nitakapokuja ofisini kwa sababu nilikuwa najua nina kazi hiyo. Na leo niko tayari kuweza kuifanya hiyo kazi bosi. Sidhani kama ni makosa yangu.
Hizo sababu hata sio za msingi hapa. Kilichotakiwa ni wewe kuweza kuja kazini. Mimi tayari nilikuwa nimeshakupangia, kwa sababu uliamua kwa maamuzi yako mwenyewe nikamuulize mimi Tony. Wakati unajua kabisa kila tunachokiongea hapa wewe uwaga unakifikisha kwa namna ambayo ni ya tofauti.
Alafu nikuulize swali, ni lini mlihamia nyumbani kwa Tony? Kwani huko mlikokuwa mnakaa kulikuwa kuna nini mpaka mweze kukimbilia nyumbani kwa bosi wako? Hicho ndicho kinachokupa jeuri.
Sidhani kama natakiwa kujibu kitu ambacho ni tofauti na nje ya kazi. Mimi nilihamia kwa Tony kwa sababu gani sielewi. Pia labda ungeweza kumuuliza boss Tony. Kwa sababu mimi nilijikuta tu kwa Tony, niseme hivyo. Hayo ndo majibu ambayo unayataka. Nadhani ingekuwa ni vizuri zaidi ukasimama katika kile ambacho unatakiwa kukifanya. Wewe ni bosi wangu wa kazi, sio bosi wangu wa maisha yangu. Nadhani tunaelewana katika hilo. Alafu sipendezi kabisa na namna ambavyo unavyoniongelesha. Tutakuwa na wakati mgumu sana iwapo utaendelea kufanya hivi, kwa sababu sitovumilia.
Eti unasema nini wewe? Tutakuwa na wakati mgumu wewe na nani? Wewe ni mwenda wazimu kichwani mwako. Mimi nafanana na wewe? Umeshanifananisha ukajiweka kundi moja na mimi. Eti wewe unayetembea kama kiuno cha nyigu, umekaa unatikisa tikisa tu makalio huku ndani. Una akili gani? Una nini ambacho umekuja nacho? Una elimu gani wewe, takataka mkubwa wewe? Unataka kunipanda kichwani mimi? Unajua nilisoma kwa shilingi ngapi? Wazazi wako hata walishakuwa na pesa ya kuweza kusoma hiyo. Maskini mkubwa wewe. Rafiki yangu, si nikatoka nikaenda kumuona Raki. Jamani, yule kaka ni handsome. Wacha tu nikwambie. Yule kaka ni handsome. Yaani kaka watu mstaarabu, namna anavyojibu, namna anavyoongea. Hivi unajua alituulizia hata hali namna ambavyo tunavyoendelea huku kazini. Mtu ambaye anajali. Jamani, nilifurahi, Jumamosi yangu ilibarikiwa. Yaani nilijiona kama mtu ambaye nimepata bahati. Usije ukakuta yule ndo mwanaume ambaye Mungu ameniandikia. Nani anajua hilo? Jamani.
Hapo sasa ndo naona kama unataka kumwagiwa kabisa matakataka na Ana. Eti mwanaume. Ana alikuwa anakuambia unamtaka yule mwanaume, lakini ulikuwa umeficha hisia zako. Sasa umeanza kuzionyesha dhahiri. Kila laheri bwana. Ndio maana ulikuwa na juhudi hivyo. Hey, watu wa ofisi hii, watu umeshajipangia mabwana. Na wewe umekuwa yani delusional kama rafiki yako. Yaani umempanga mtu kichwani mwako ambaye hata hujajua kama atakupenda ama la. Angalia usije ukalia kilio cha samaki kama rafiki yako. Rehema na wewe, mimi nimesema tu. Sio kwamba eti nimemaanisha. Nimesema tu. Rafiki yangu, mimi ni jamani, sio kama huyo Ana. Ana analazimisha sehemu ambapo ameshaambiwa kwamba hatakiwi. Mimi nikiambiwa sitakiwi, hata utoniona. Yaani nitapiga kisogo, nitatembea mwendo wa kijeda, yani mbele, nitaondoka. Labda huko mbele kuna fungu langu ambalo limeandikwa zuri zaidi. Mimi nimesema tu jamani, kumsifia binadamu mwenzako nayo ni makosa. Kosa gani nimelitenda hapo? Na mimi nimesema kwa sababu huyo rafiki yako Ana, Jumamosi alikuja, hakumkuta Amanda. Nakwambia alivyokuwa anayatupa maneno. He. Yeye na Amanda watafikishana sehemu mbaya. Anajua kabisa Amanda yuko karibu na bosi. Nikamwambia kwamba Amanda anakaa na nani? Na Tony. Kiraru kilimpanda na kwambia akawa kama kachanganyikiwa. Yaani ungemwangalia na viguu vyake vile vigulubalaja, mwenyewe ungeshangaa. Yaani mimi sijui huyu rafiki yako. Sijui. Na aje tena asikie na wewe tena umemsaliti eti uko kwa nani? Kwa Raki? Ofisini patakuwa pakaliki. He? Makubwa. Yaani kumbe Amanda anaishi na Tony. Jamani, kumbe penzi limewiva namna hiyo. He? Ana amekwisha. Yaani hata ile hope kidogo ambayo alikuwa nayo imefutika. Ndio hivyo mambo yalivyo. Sisi tunywe mtori, nyama tutazikuta chini.
Ni mara ngapi nitakwambia unapozungumza na Amanda uongee na Amanda kama mtu ambaye mwenye akili timamu, ambaye anaelewa. Amanda sio chizi, sio taira. Ameshakwambia kwamba singeweza kuja hapa Jumamosi. Sasa unampigia kelele kama nani? Umemwajiri wewe? Ana, unataka kunipanda mimi kichwani? Unataka nikuonyeshe ubabe wangu? Uko katika kampuni yangu na bado unataka kujifanya kama mtu ambaye wewe unajiweza sana. Ungekuwa unajiweza, ungekuwa umeanzisha kampuni yako mwenyewe. Mbona huko hapa nimekuajiri na nakulipa mshahara?
Yaani Tony unakuja kunikosea adabu kwa sababu ya huyo msichana. Tony alimwacha mwenzake akiwa anafanya kazi hapa Jumamosi nzima, wakati yeye pia yuko kitengo sawa na huyo mwenzake. Kwa nini mwenzake aje asafishe mafaili, sehemu ya kuweka mafaili, yeye akae nyumbani? Najua tu anatumia mgongo wako katika kujificha, lakini iwapo wewe unanifanya mimi kama vile unaninyang'anya nguvu za kuweza kuwasimamia hao watu, nitawezaje kuwapatia kazi kama wewe mwenyewe unasimama kama kizingiti cha kuweza kuwazuia?
Hii ni mara ya mwisho nitakuja kukuambia kwamba Sitaki kile kinachoendelea dhidi yako wewe na Amanda. Especially for you. Wewe ni mtu mzima. Ufanani na Amanda? Sio rika lako Amanda? Eh? Wala wewe hujamleta Amanda hapo ofisini. Sija kuruhusu kwamba uweze kumpatia kazi Amanda. Wewe ni kama nani? Na by the way, alikuwa ameshasema atafanya hiyo kazi na mimi sitaki afanye hiyo kazi. Why should she? Anaweza akafanya kitu kingine chochote kile nitakachompatia, lakini sio kazi za kipuuzi mnazompangia. Alafu by the way, kaa mbali na Amanda. Yule msichana yule unayemwona yule ni zawadi kubwa sana kwangu. Nadhani umenielewa, we mtu mzima.
Nadhani Tony unavuka mipaka. Hata kama ofisi ni ya kwako, lakini kuna namna vile ambavyo inavyotakiwa kuongoza watu. Kuna haja gani ya kuweza kunipatia mimi niwe kama meneja mwajiri wakati hakuna mtu anayeniheshimu? Wakati wewe ndio unayepanga kazi. Yaani umegeuka katika majukumu yote ya kupanga kazi. Unafikiri hao wengine wanajisikiaje? Au ndo tuseme kama wengine wanavyosema kwamba wewe una mahusiano na Amanda?
Mtu ambaye anaona kwamba ana tatizo na mimi kukaa karibu na Amanda anaweza kuleta barua ya kuresign akaondoka. Simlazimishi mtu kukaa hapa ofisini. Kuna watu wengi sana ambao wanatafuta ajira, naweza nikaajiri. Na pia milango iko wazi muda na wakati wowote. Mtu ambaye anataka kuleta dukuduku lake. Hayo maneno mnaokaa huko vijiweni na kuongea, mimi hayanisaidii kitu chochote. Hii ni kampuni yangu, mtaishi kwa masharti yangu, na Amanda ni mchumba wangu. Nonsense.
Yaani sijui Ana anataka kitu gani kutoka kwangu. Tayari nilishamwambia kwamba nitaifanya hiyo kazi, lakini bado ananirushia maneno. Sijui anataka mimi niishije hapa. Sikujua kama kuja huku ofisini kwa kweli hali itakuwa ni ngumu kiasi hiki. Sikujua kama anakuja kukutana na adui, yaani hata anifahamu vizuri, lakini tayari ameshanipiga vile anavyoweza yeye. Ni maneno kila siku maneno, hatukai hata kwa amani. Sasa ni ofisi gani hili? Imegeuka kama genge la wauni. Yaani mimi hata nashindwa kuelewa.
Amanda, funga mkanda. Huwezi kukaa kwa kunyongea eti kwa sababu kila siku eti mnagombana na Ana. Kwani ni lazima uweze kwenda huko? Mimi nadhani kazi zako zilizoorodheshwa, Ana hawezi kukupa wewe majukumu. Na wewe uko karibu na Bostoni, unaweza kufanya kile ambacho unakitaka kulingana, ili mradi tu hauvunje zile sheria ambazo Bostoni amekuwekea. Sasa unakuwa na wasiwasi wa nini? Yaani mtu anakupigia kelele, wewe umuoni kwamba yule anamtaka Bostoni?
Nisichokitaka hapa Rehema ni kuweza kuleta mpasuko hapa ofisini. Kiukweli siko tayari kuweza kusababishia watu matatizo, na ninachokitaka ni tuweze kuwa na umoja ili kuweza kufanya kazi, lakini inaonekana ni ngumu. Watu wengine kila wakati wanasababisha tu kuweza kuwa na matukio mengine. Ah, sawa, nimeongea na wewe, angalau nimejisikia amani. Nilikuwa nataka niweze kufanya ile kazi ya Jumamosi. Ulikuwa umeishia wapi?
Amanda, hakuna kazi ambayo unatakiwa kuifanya hapa. Kama ni kazi tayari mimi nilishaimaliza. Na Bosiana nilimwambia kabisa, mimi ile kazi nimeifanya na nimeimaliza. Sasa sijui yeye shida yake ni nini. Ila inabidi tu uwe makini, asije kesho na kesho kutwa akakuwekea mitego ambayo ikakufikisha mahali pabaya ukakosana na Tony. Bostoni ni mtu mwema. Uzuri ni kwamba uwaga msikilizi mtu, na anapoamua la kwake lazima liweze kutimia. Hebu twende bwana, tukaendelee na kazi nyingine. Huku mimi nilimaliza.
Asante sana Rehema. Nitakusaidia kwa wakati mwingine sehemu nyingine. Kama utahitaji msaada wangu utaniambia, niweze kulipia pale ambapo wewe umeweza kunisaidia.
Rehema, tafadhali naomba uweze kutupatia muda niweze kuzungumza na Amanda. Unaweza kurudi katika eneo lako la kazi. It is okay and I am very sorry. Uko sawa Amanda? Na kama uko sawa, unaweza kwenda nyumbani, alafu ukaja ofisini kesho. Najua siku yako imeharibika.
Mimi niko sawa Tony. Na pole, tumegeuza ofisi yako kama sehemu ya kuja kulumbana. Najua hupendi sana hichi kinachoendelea. Tafadhali, kama utaona kama inakuathiri katika biashara zako, mimi naweza kukaa nyumbani, nikafanya tu kazi za nyumbani, ukaweza kunilipa, nikaweza kutafuta kitu kingine cha kuweza kufanya na sio kuja hapa ofisini, kwa sababu mimi sipendi hali inayoendelea na sipendi Ofisi iwe namna hii.
Unasema nini Amanda? Unataka kuondoka kwa sababu ya nani? Ya Ana. Uondoke katika ofisi yangu? Hii ofisi ni jasho langu. Nilipambana kufa na kupona mpaka ikaweza kusimama hapa. Wewe ni mwanamke wangu, na tayari nimeshamwambia Ana kwamba wewe ni mwanamke wangu. Anaweza kufanya chochote anachokitaka, lakini hakitoishia vizuri. Naona nikimfukuza kama paka mwizi pindi atakapokugusa tena. Nimemwekea mipaka na hatuweza kuivuka hiyo mipaka.
Tony, huoni kama ulichokifanya unaweza kunisababishia matatizo zaidi hata kwa wafanyakazi wengine? Wanaweza kaona ni kwa sababu unanipendelea, alafu hali ikawa mbaya zaidi hapa ofisini. Je, hawa wafanyakazi wakianza vurugu wafanyakazi wote utafanya nini? Huwezi kufanya kazi ofisini mwenyewe, ni lazima uweze kuwa na watu. Tony, mimi sitaki kuwa sababu ya kuweza kufanya wewe biashara zako zikaanguka. Tafadhali.
Hakuna biashara itakayoanguka Amanda. Mimi nasema siku zote samaki mmoja akioza unamchomoa unaacha wengine waendelee. Hamna haja ya kupigizana kelele na samaki, kwa sababu utapoteza muda wako mwingi sana. Na wewe sio sababu eti ya haya yote yanayotokea. Yule mwanamke alikuwa amejitengenezea picha katika kichwa chake. Mimi ningemsaidiaje kwa picha alizotengeneza? Sina chochote cha kuweza kumsaidia, na ndiyo maana hayo yote yameweza kutokea. Amanda, ishi kwa furaha na amani, na Ana hicho anachokitafuta atakipata. Naona njia ya nyumbani kwao inamuita, akapate kukaa na njaa aweze kujifunza adabu. Hebu nenda pale hotelini, tayari nimesha kulipia, ukapate chai. Achana na haya mambo, ukimaliza njoo ofisini kwangu.
Mwanangu, nimeenda hospitalini, Rakia anaendelea vizuri, na nimeongea na daktari, amesema unaweza kumruhusu akatoka muda na wakati wowote mwanangu, lakini amekataa kunisikiliza. Unajua yeye iwapo akisema kwamba hatakufungulia mashtaka ni kwamba kesi hii itaisha hapa mwanzoni kabisa, lakini ikiwa akikufungulia mashtaka wewe mwanangu, utaenda mbali. Na hili suala la kwenda kuchukua risasi kwa watu ambao wanafanya uhalifu, mwanangu, limekuchafulia. Sijui kwa nini mama unataka kwenda kumwomba Raki msamaha. Mwache afanye kile ambacho anachoona ni sahihi mama. Mimi kukaa huku gerezani kumaanishi kwamba nitafia huku. Sikumuua. Nazijua haki zangu. Najua kwamba nitatoka. Hatuna haja ya kwenda kukaa na kwenda kujishusha thamani kwa Raki. Bado sijamsamehe mama, japo sitohangaika naye tena. Nitakaa naye mbali, hata ikija ikitokea nimetoka hapa. Mama, alichonitendea sio kitu kizuri. Nilimfadhili yule, alikuja kama kuku. Mwanangu, unachotakiwa ni kujishusha. Katika wakati kama huu, kumbuka baba yako sio chochote, sio yani hana mtu yoyote ambaye anaweza kumtegemea. Hivi unajua kabisa kwamba baba yako amekaa nyumbani, amekataa Maria kuja kukuona. Amesema anataka ujifunze. Na mimi mwanangu, nikifikiria huo muda utakaopoteza huku, utakapotoka huku nje, maana yake utakuta maisha mengine yameshaendelea mwanangu. Utawezaje kuishi mama? Utawezaje wewe? Hali sio nzuri. Nitajipanga tena upya mama. Nitajipanga kama walivyojipanga watu wengine. Wanaokuja gerezani sio wanyama mama, ni binadamu. Na labda baba yuko sahihi. Hii ni sehemu ya mimi kuweza kujifunza. Hutakiwi kukasirika, hutakiwi kukaa kwa uchungu. Na pia utakapoona mama umechoka, wewe rudi nyumbani. Mimi nitapambana. Na nikifanikiwa kutoka, nitarejea nyumbani kuja kukuona mama. Lakini nisikusumbue sana ukajishusha thamani.
Hivyo una shida gani? Bado unanifuatilia? Nimesahau nini kwako? Au wewe unanidai kitu gani?
Amanda, niko hapa kwa sababu najua kabisa yale niliyoyafanya kwako hayakuwa mema, na kwa kweli kile kitu ambacho nilichokutendea sio kitu kizuri. Kwa hiyo nimekuja kuomba msamaha, lakini pia nilikuwa nimekuja kukuambia kwa sasa Zakala hayuko pale nyumbani, unaweza kurejea tukapata kukaa vizuri tena tukaweza kuyatengeneza mambo yetu.
Tukapata kuyatengeneza mambo yetu? Mambo gani unayoyazungumzia? Mimi na wewe tuna mambo? Mbona sikumbuki? Hivyo wewe umeamka kutoka usingizini? Kaa mbali na mimi Peter. Tena mbali kupita maelezo. Tayari sasa hivi nina mchumba. Ninampenda, ninamheshimu.
We ni kama shetani, usije ukaniharibia katika penzi langu tafadhali. Nilikuthamini, nilikujali, haukunijali. Ulinigeuza hadi mfanyakazi katika nyumba yako, ukaninyanyasa nikiwa na kiumbe chako tumboni, na baadaye ulinitupa nje kama takataka. Kaa mbali na mimi.
Mama bosi, gari tayari inakusubiri wewe tu.
Ina maana sasa hivi umeshakuwa tena bosi? Ah, sasa naona ndio maana unakuwa jeuri, lakini usisahau hata kama ulipitia magumu angalau uliweza kupata mema. Hapo ulipo ni kwa sababu ya mimi nilikuleta huku mjini.
Ulinileta huku mjini kwa kunitoa wapi Peter? Usinifuatilie, kaa mbali na mimi, la sivyo utaona moto wa kiama.